Twende kwenye kunyonyesha sasa. Hiki ni kituo kingine. Twafundishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mlango wa 6 ndio mlango unaohusiana na kunyonyesha. Albanahu liyaminu wa albana la akharu akhahu. Kuna kipengele kinasema hivi mlango wa 6 wa Barazanji. Alimnyonyesha Mtume titi la upande wa kuume Bibi Halima Tusaadia, na akamnyonyesha yule ndugu yake wa kunyonya Abdullah bin al-Harith titi la upande wa kushoto. Nini tofauti? Ukianza kunyonyesha, anza na titi la upande wa kuume, kulia. Usianze na upande wa kushoto. Upande wa kulia una faida nyingi sana kwa mtoto kuanza nao kuliko upande wa kushoto. Na hii ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammad. Alikuwa akipenda atayamuna. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamuna, anapenda kuanza upande wa kuume, upande wa kulia. Lakini nini kinachopatikana sasa kwenye maziwa ya mama? Kwa nini maziwa ya mama? Maziwa ya mama ni mubaha. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulain kamilain liman arada an yutimma ar-radha. Ni khabar, ni insha, lakini imekuja kwa maana ya khabar, kwa maana pale kuna talab, yani pale ni kwamba wakina mama nyonyesheni watoto wenu miaka kwa mwenye kutaka kutimiza kufanya nini. Hii irada iliyowekwa hapa ni kuonyesha kwamba hii miaka miwili sio ya wajibu, ni miaka ambayo sio ya lazima, ni miaka ya mubaha. Lakini inakuja kwenye ulazima kwa namna hii, inakuja kwenye ulazima kutokana na madhara yanayopatikana kwa kutonyonyesha mtoto miaka miwili. Ndio maana ulamaa wengine wamepita wakasema ni wajibu kama mama hana dharura yoyote kumnyonyesha mtoto miaka miwili mikamilifu, lakini kusipungue kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6, isipungue kwa mujibu wa Imam Shafi rahmatullah alayhi. Na mtoto, kwa hiyo wajibu wa kunyonya maziwa mama unakuja hivi, walioweka wajibu. Kuna madhara kama mtoto hatonyonya miaka miwili mikamilifu. Yale maziwa ya mama yana kinga, tulisema Shinyanga jana, yana immunity. Immunity ni kinga, kinga ya mwili. Tena kinga ile haifanani na chanjo aina yoyote ya kinga, ni kinga ambayo ni madhubuti kweli kweli. Wale walionyonya maziwa ya mama vizuri kwa miaka miwili mikamilifu wana nafasi ndogo ya kupata maradhi ya korona kuliko yule ambaye hakunyonya maziwa ya mama miaka miwili mikamilifu. Na wale ambao walionyonya miaka miwili mikamilifu ana nafasi ya asilimia ndogo sana kupata maradhi ya kansa baadaye. Yawezekana mlipuko wa kansa uliokuwepo hivi sasa, maana ile Ocean Road inajaa. Nilisoma taarifa yao, nadhani ilikuwa ya June mwaka 2016. Ni kwamba mwaka 2016 wagonjwa waliokuwa wanapokea walikuwa ni 40,000, elfu mbili na sijapata taarifa nyingine, wagonjwa wa kansa. Yawezekana mlipuko wa kansa huu ni kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad, kwamba watu wameacha kunyonyesha watoto wao kikamilifu, na wanawake wana sababu zao, lakini mara nyingi sababu sio za msingi. Moja ya sababu ni ataharibika. Tuseme hivyo tu kwa ufupi, tuseme yale maneno makubwa, ni kwamba akinyonya maziwa mama eti ataharibika. Mwanamke na mwanamume lazima waharibike muda wa kuwa wako duniani. Unapozidi kuishi ndivyo unavyoendelea kuharibika, maana umbile lazima lichoke.
Utakwenda kujidanganya kupaka nini zile? Mkorogo. Kupaka mkorogo wewe utakwenda mpaka ule mkorogo ukiupaka sasa hautaki. Ngozi inakuwa ni ngumu. Inaenda mpaka utaamua kwamba sasa sura imeharibika, na wewe sasa utakuwa unasema kwamba jamani ni sunna kuvaa nini nikabu. Sina maana kwamba watu wanaovaa nikabu wanakosea. Ni vizuri watu kujistiri kiukamilifu. Lakini maziwa ya mama, faida nyingine maziwa ya mama, tutakwenda haraka haraka, inazalisha akili. Watu walionyonya maziwa ya mama vizuri, tena ninavyosema vizuri, iwe ni vizuri alafu kwa wema. Maana unaweza akanyonyesha vizuri lakini sio kwa wema. Ukimnyonyesha mtoto kuna baadhi ya masharti. Unatakiwa ujitahidi umnyonyeshe mtoto wakati ukiwa na furaha. Haina maana mtoto akiwa analia sana na wewe umekasirika usimnyonyeshe. Lakini wakati mzuri zaidi ukiwa una furaha ndio mnyonyeshe nani? Sasa kama mume anavuta bangi, nafasi yako ya kuwa na furaha ni asilimia ngapi? Kwa hiyo hapa pia tunasomeshwa kwenye kumnyonyesha mtoto kwamba wanawake hasa ambao hamjaolewa, uwe makini sana kwenye kuchagua mtu wa kufanyaje, kukuoa. Labda ni washauri mkubali sana kuolewa na hawa walimu wa madrasa hawa. Hawa nafaa sana, kwa sababu hawa wana nini? Wana sheria, wanajua mwisho. Kwa hiyo maziwa ya mama anaongeza akili sana ya mtoto. Tukasema pale Kahama kwamba ukifikiria tu logical kwamba maziwa ya nguruwe, ni nguruwe atoa maziwa eh? Wananyonya, ananyonyesha maziwa ya nguruwe kwa ajili ya mtoto wa nguruwe. Maziwa ya punda, jibuni wenyewe huko. Maziwa ya punda kwa ajili ya mtoto wa punda. Maziwa ya ngamia, maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe anamwandaa mtoto wa ng'ombe kuwa ng'ombe kamili vizuri. Iwe dharura, kwa dharura haina tatizo, lakini kama mama ana maziwa ya kutosha, Mwenyezi Mungu isingekuwa kusingekuwa na maana eti Mwenyezi Mungu kukuwekea maziwa yamejaa ya kutosha, alafu wewe unatafuta maziwa ya ng'ombe. Kuna hatari mtoto kuwa na akili za king'ombe ng'ombe. Tulisema juzi kule Shinyanga, ni hatari. Kwa hiyo nadhani ule mzunguruko wote niliozungumza, lile jawabu nimeligusa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.